Hai, jina langu naitwa Huruma Gadi, kipindi hewani ni Neema na Kweli. Ninakukaribisha katika mafundisho haya ambayo yanatembea na kichwa kinachosema mwanafunzi wa Kristo. Kumbuka tu kwamba ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo mazuri utamtukuza Mungu na maisha yako atamletea Mungu utukufu. Lakini kama utafikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, na ukipata matokeo mabaya maana yake ni kwamba utaishia kumlaumu Mungu. Hivyo basi mafundisho ya Neema na Kweli ama vipindi hivi vya Neema na Kweli vimekusudia, vimelenga, vimejikita katika kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ama kunitazama, ili uweze kufika mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kwa lugha nyingine, ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kumbuka tu mwanafunzi ni mtu ambaye anakubaliana na anasaidia kusambaza mafundisho ya mtu ambaye ni maarufu, na kwetu sisi wa Kristo ambaye ni maarufu ni Yesu Kristo. Hivyo basi mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Sasa hili ni somo pana sana, nagusa tu baadhi ya mambo machache machache kama primer inatuanzisha kutupoint kwenye right direction, katika mwelekeo ulio sahihi. Kwa hiyo tuna mengi sana ya kuzungumza huko mbele. Yako mengi ya kuzungumza, na najua siku zinavyokwenda tutaendelea kuhabarishana, tutaendelea kufundishana, tutaendelea kuelezana vitu vingi kabisa. Na mafundisho haya yanatoka kila siku na yataendelea kutoka kila siku mpaka siku ambapo Yesu atakuja duniani. Unasema unamaanisha, ninamaanisha hivyo hivyo. Oh, haleluya. Kwa hiyo nataka tuendelee. Nilikuwa nimegusia katika wiki hii, tumeanza kuangalia kwamba nikawa nimekuambia tuliangalia kidogo kuhusu kanisa, na nikawa nimekueleza kwamba changamoto tulionayo kwenye mikusanyiko mingi inayoitwa kanisa, watu hawafundishwi kuwa wanafunzi wa Kristo. Imekuwa ni mkusanyiko wa converts. So, watu yani kwamba watendakazi wengi wanaenda kuvuna mamia na maelfu ya nafsi yanawaleta katika jengo, alafu hawafundishi hawa watu wafike mahali wafikiri kama Kristo, wazungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Na ndio maana imekuwa ni shida kuwa na Wakristo ambao wana misingi imara. Nikakwambia kwamba katika Matendo ya Mitume 11 mstari ule wa 25 hadi wa 26, neno linatuonyesha wazi kabisa kwamba katika kanisa huko Antiokia wanafunzi waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza. Na kwa maana hiyo basi Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Na nikakwambia kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kupitia kubatizwa kwa Roho Mtakatifu basi huyu mtu amekuwa ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kumbuka mwili wa Kristo ndio kanisa. Na nikakwambia basi kwamba kanisa ni mkusanyiko wa wanafunzi wa Kristo, ni mkusanyiko wa watu ambao wamepata ufunuo kuhusu Yesu Kristo, na kwa maana hiyo sasa wako tayari kusambaza ufahamu na kuupeleka uende katika maeneo mengine. Na shida tulionayo kwenye kanisa ni kwamba hatuna wanafunzi, tuna mkusanyiko wa watu ambao wameitikia habari ya wokovu. Na in fact watu wengi waliokwenda kanisani wamekwenda kanisani kwa sababu wameahidiwa mbingu. Wameambiwa ukiokoka, ukizaliwa mara ya pili utakwenda mbinguni. Na hivyo basi watu wengi wameitikia mwito kwa sababu wanataka kwenda mbinguni. Sasa mbingu ipo. In fact ulipozaliwa mara ya pili, wewe sasa hivi umeketi mkono wa kuume wa Baba mbinguni, uko tayari mbinguni. Utakapotoka nje ya huo mwili wako husafiri kwenda mbinguni, utajikuta uko mbinguni. Sasa sitaki kuingia huko, hayo tuyaache. Sasa twende kwenye Warumi 8:29, tulikuwa tumeangalia kitu pale. Warumi 8:29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa kipindi kilichopita tulikazia kazia kidogo, tukachapa chapa, tukagonga gonga kidogo pale toba mzaliwa wa kwanza. Kwa walioumia, waliokwazika kidogo, wewe mezea tu. Hata na mimi mara ya kwanza nilipoanza kujua kweli iliniuma kidogo, nikatafuta maji ya baridi nikateremshia hapo, nikatafuta na juisi ya miwa nikateremshia hapo, basi mambo yakaenda. Kwa hiyo na wewe tu unaweza ukafanya kile unachoweza kufanya, lakini usimchukie mjumbe, wewe pokea tu. Haleluya. Na nilisema na nitarudia kusema tena, nilisema katika hali ya upendo.
Sawa? Haina maana mtumishi ama watumishi ambao wamefundisha kwamba nia yao ni mbaya, ni kwamba tu wameghafilika, hawakukutana na kweli vizuri, na engo waliotokea hawakutokea kwenye engo ya Kristo, walitokea kwenye engo ya Adamu. Kwa hiyo wala hatuna ugomvi wowote. Sisi wote ni ndugu moja ndani ya jumba moja. Okay, nataka tuendelee. Kwa hiyo anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo rafiki, mimi na wewe tumeitwa na Mungu ili tumfananie Yesu Kristo. Na tukaona kwamba katika Waefeso 4 anatueleza alitoa mitume, akatoa manabii, akatoa wainjilisti, akatoa wachungaji ambao ni walimu, ili waweze kumkamilisha huyu mtakatifu, wamfundishe, ili huyu mtakatifu aweze kushiriki katika kazi ya huduma ya upatanisho ambayo itasababisha kanisa kuendelea kupanuka na kuongezeka, ili huyu mtu aweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, sio tu kwamba huyu mtu amfananie Yesu Kristo katika muonekano, lakini pia mwenendo wake, kufikiri kwake, kuzungumza kwake na kutenda kwake kuwe sawasawa na Yesu Kristo. Kwa hiyo mstari wa 30 anasema, Warumi 8:30 anasema, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili tuliitwa tufanane na Yesu Kristo, na ili tuweze kufanana na Yesu Kristo Mungu akatangaza kwamba mimi na wewe ni wenye haki. Alafu Mungu akatangaza kwamba mimi na wewe tumetukuzwa. Si, mpango wa mimi na wewe kufanana na Yesu Kristo sio mpango wa kwetu, ni mpango wa Mungu. Ni kusudi la Mungu, sio kusudi la mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu hana mchango wowote. Na shida ya mfumo wa dini siku zote wamekuwa wakiteka agenda ya Mungu na kuifanya ya kwao. In fact, nafahamu kuna makanisa na hata madhehebu mengine, ama niseme huduma ministries, ambazo wamefundisha watu kabisa kwamba ukitoka katika dhehebu letu, ukiondoka katika huduma hii hauna mbingu. Wewe umemfia nani? Unawaambia kwamba hawana mbingu. Who do you think you are? Wewe unadhania wewe ni nani? Wewe umemfia nani? Ha? Umemfia nani? Mpaka unaanza kuambia kwamba wewe ndo unaamua kwamba huyu anaingia mbinguni na huyu haingii mbinguni. Who do you think you are? Si usikubali rafiki ukawa mateka kwa vitu vya ovyo ovyo. Si njia ya, anasema mimi ni njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anayeweza kukupatia mbingu ama kukunyima mbingu ni Yesu Kristo peke yake. Na by the way hawezi kukunyima mbingu, ndio maana alikufa msalabani kwa ajili yako wewe ili wewe uipate hiyo mbingu. Kwa hiyo mtu anayekutishia kwamba kwa kuwa umetoka katika dhehebu lake ama katika huduma yake kwamba hauna mbingu, hilo ni kongo la utumwa. Huyo mtu hakuelezi ukweli. Kataa, geukia Yesu Kristo. Kitu pekee kitakunyima mbingu ni pale utakapomkana Yesu Kristo. Basi, sio kwa sababu umetoka kwenye dhehebu fulani. Sasa tuyaache hiyo, sio message yangu ya leo. Kwanza, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Sasa mimi kama sehemu ya mtendakazi katika mwili wa Kristo, nikiwa katika nafasi ya ualimu, nataka nikueleweshe haya mambo ili uweze kuelewa, uweze kufurahia wokovu wako. Hukuitwa kuwa mtumwa, umeitwa kuwa mfalme. Hukuitwa kuwa manamba, umeitwa kuwa mwana wa Mungu. Hukuitwa kuwa ombaomba, umeitwa kuwa Bwana, kuwa Lord. You see, nimechoshwa na hali ya Wakristo wanakwenda wamenyongea, wamenyong'onyea, wamekaa wanaangalia chini, wamejikunyata. Hii haifai. Mtu anaenda anahubiri injili mahali hapa akimaliza tuache. Okay. Kwa hiyo Warumi 8:29 anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo wewe rafiki na mimi tumeitwa tumfananie Yesu Kristo. Sasa ngoja nikuongezeka kipengele kingine kama sehemu mbili hivi, alafu kitu kitakaa super. Twende kwenye Waefeso, no, twende kwenye Wakolosai kwanza. Niende kwenye Wakolosai afu nitamalizia kwenye Waefeso. Twende Wakolosai mlango wa kwanza. Nianze mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 19, tutaenda mpaka mstari wa 22. Wakolosai 1 mstari wa 19 hadi wa 22. Anasema kwa kuwa katika yeye, yani Yesu Kristo, ilipendeza utimilifu wote wa nani? Utimilifu wote wa Mungu ukae. 20. Na kwa yeye Kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kwa hiyo anasema kupitia kazi ya msalaba na damu ya Yesu Kristo, Mungu aliamua kupatanisha vitu vyote na nafsi yake, iwe ni vitu vya mbinguni ama vya duniani. Inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba mamlaka ambayo alikuwa anaibeba Adamu ilikuwa ni kubwa mno, kwamba alipofanya dhambi ya uasi, maana yake ni kwamba sio tu kwamba alichafua mambo hapa duniani, lakini ilichafua mpaka mbinguni. Kwa hiyo damu ya Yesu imetengeneza sio tu hapa duniani, imetengeneza mpaka mbinguni. Sasa 21 anasema hivi, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Sasa naomba nitafute kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno, maana naona wameandika kama katika lugha ya watani zangu vile, kama kipare vile, kufarikisha, kunikiraisha. Ngoja nitafute kwenye Biblia ya Neno. Watani zangu najua watanivumilia tu. Anasema hapo kwanza mlikuwa mmetengana na Mungu na mlikuwa adui zake katika nia ama fikra zenu kwa sababu ya matendo yenu mabaya. Kwa hiyo anasema mlikuwa mmetengana na Mungu, mlikuwa adui na Mungu kwa sababu ya kufikiri. Kwa hiyo unapata picha, urafiki na Mungu ni katika kufikiri na uadui na Mungu ni katika kufikiri. Sasa twende ule mstari wa 22 sasa. Anasema katika mwili wa nyama yake, yani anasema katika mwili wa nyama yake kwamba ametupatanisha. Mimi na wewe tumepatanishwa na Mungu katika mwili wa nyama ya Yesu Kristo. Anasema katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake, yani ili atupeleke sisi mbele za Mungu. Anasema watakatifu, wasio na mawaa wala lawama. Kwa hiyo anasema kwamba mimi na wewe kwa sababu ya kazi ya msalaba ya Yesu Kristo tumepelekwa mbele za Mungu tukiwa ni watakatifu, watu wasio na mawaa wala lawama. Sasa naomba nichanganye idea, nichanganye na kile kilichokuwa kimesema katika Warumi 8:30 ambao anasema ametuhesabia haki na kututukuza. Kwa hiyo tungeweza kusema hivi kwamba mimi nimehesabiwa haki, mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu. Anasema mimi sina mawaa wala lawama. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina mawaa wala lawama. Na kumbuka hapa anasema Yesu ndiye aliyekuchukua akakupeleka mbele za Mungu. Na kumbuka Yesu ndiye njia. Yeye ndio mlango wa kwenda mbele za Mungu. Kwa hiyo alikushika mkono akakupeleka mbele za Mungu. Na hamna rekodi yoyote katika Biblia inaonyesha kwamba ulipokosea akakukamata mkono akakutoa nje. Huwezi ukatoka nje mwenyewe kwa sababu ulikuwa hujui njia ya kuingilia. Come on now. Na nahubiri vizuri kuliko unavyosikiliza. Oh, hallelujah. Okay, endelee. Tuende nikupeleke na kwenye Waefeso mlango wa kwanza. Tunaweka vitu vidogo vidogo, yani sisi tunaanza kula vitu vya utu uzima yani, si ndio? Vitu, yani ukitoka hapo unakuwa ni giant, jitu la kiroho yani. Ama unasemaje? Kwa hiyo Waefeso mlango wa kwanza, tuanze mstari wa 3, tutasoma mpaka ule mstari wa 4 wa 5. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4 wa 5. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili nini? Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa ngoja tuweke vitu, tuweke hapa inakuja mzuri kabisa. Anasema hivi, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na nifafanue kidogo anapozungumza kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Actually ungesoma kwenye lugha ya Kigiriki, actually tafsiri sahihi itakiwa ni kabla ya anguko la Adamu. Kabla ya anguko la Adamu. Kwa sababu neno analotumia hapa ni tofauti na neno analotumia kwenye Waefeso 2:20 anapozungumzia kwamba Yesu Kristo ni mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Ni tofauti, sio foundation hiyo. Kwa anasema kabla ya anguko, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, anasema Mungu alituchagua ili si tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa nikusanye kilichosemwa kwenye Warumi 8:30, kwenye Wakolosai 1:22 na hichi kinachosemwa hapa. Sentensi yako ingesema hivi: kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu alinichagua ama alituchagua ili Tuwe wenye haki, watakatifu, watu wasio na hatia wala mawaa wala lawama mbele zake yeye Mungu katika pendo. Kwa nini? Ili mimi na wewe tumfananie Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ningesema hivi: mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, mimi sina lawama, mimi sina mawaa, bali mimi nimetukuzwa na hivyo nafanana na Kristo. Nipe 5 basi. Inaeleweka hapo? Si wewe sio kiroboto, wala sio paka aliyeungua mkia kwenye moto, wala sio funza wa jirani, wala sio mdudu. Unasema Daudi alisema hivyo. Hiyo ni Daudi, mwachie Daudi na ya kwake. Daudi alikuwa hajazaliwa mara ya pili, wewe umezaliwa mara ya pili. Wewe unafanana na Yesu Kristo. Na anasema alikuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Unajua watu wengine hawaelewi. Ngoja nisome ule mstari wa 4 tena. Anasema kama vile alivyotuchagua katika Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Sasa wengi wakisikia hapo wanasema ili tuwe watakatifu, wanatafsiri kidini badala ya kutafsiri kile ambacho Mungu amesema. Wengi wanatafsiri kwamba Mungu alituchagua ili kuanzia sasa natakiwa nianze kupiga msuli, nijitahidi kuwa mtakatifu kwenye kila sicho anachosema. Anasema kabla dunia haijaumbwa, kabla ya anguko la mwanadamu, Mungu kwa upendo wake, kwa utashi wake akakuchagua wewe, akanichagua mimi, akasema huyu Huruma Gadi natangaza kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba ni mwenye haki, ni mtakatifu, hana hatia, mawaa wala lawama mbele zangu katika pendo, na hivyo nimeamua kumtukuza. Maana yake nini? Maana yake ni hii: mimi Huruma Gadi sikupewa choice, sikupewa uhuru wa kuchagua kama niwe mwanaume ama nisiwe mwanaume. Nilivyozaliwa nimejikuta ni mwanaume, na hamna lolote nililolifanya ili kuwa mwanaume. Si kwa hata ningejitahidi sasa hivi nikasema napaka lipstick, naeka na hereni, naeka na kidole juu, nafanya nini, sitakuwa mwanamke. Watakachosema wanasema lile lidume linaenda kama jike, lakini bado nitabakia kuwa mwanaume. You see, Mungu alivyoumba bustani ya Eden hakuumba Adamu na Steve, aliumba Adamu na Eve ama Adamu na Eva. Sawa? Kwa hiyo hata nifanye nini, nijibadilishe vipi, siwezi nikawa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu aliamua itakapofika tarehe fulani, mwaka fulani, Huruma Gadi atakwenda duniani kwa sababu nimeamua yeye kuwa ni mwanaume. Actually lugha yetu ya kinani tunasema rijali. Rijali. Kwa hiyo nimechagua awe rijali. Kwa hiyo sina ambalo naweza kulifanya. Kama ilivyo hivyo hivyo ndo mwingine naye akazaliwa ni mwanamke. Hana anaweza kufanya awe mwanamke, alijikuta amezaliwa hivyo, yeye ni mwanamke. Kwa hiyo neno linasema hapa kwamba Mungu naye akaamua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, bila kukushirikisha, akaamua kwamba wewe utakapokuja duniani, utakapozaliwa mara ya pili, wewe utakuwa ni mwenye haki, wewe utakuwa ni mtakatifu, utakuwa hauna hatia, utakuwa hauna mawaa wala lawama. Akaamua kwamba atakutukuza. Nini maana ya kutukuza? Amezungumza mambo yote mazuri na ya maana kuhusu wewe kwa kutangazia mbingu na nchi. You see, kila kitu kizuri ambacho angeweza kusema kuhusu wewe ameshakitamka. Na opinion, maoni yenye uzito ni maoni ya Mungu, sio maoni ya wanadamu. Kwa hiyo ndio maana lazima ufanye maamuzi kama mwanafunzi wa Kristo kwamba kuanzia leo hii kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, mimi sina lawama wala mawaa mbele zake Mungu, na nimekaa katika malove. Kama hauna lawama wala hatia wala mawaa mbele zake Mungu, hayo maoni ya mtu mwingine ni ya nini? Hayana uzito wowote. Unasema inakuwaje? I will prove it to you. Twende Warumi 8. Je, nikuthibitishie rafiki. This is good news. You see, ndio maana ukiwa mwanafunzi wa Kristo unatabasamu tu jino kujino. Sasa kuwa wa Torati, sura inakunja, buti ya jeshi iliyochakaa ina afadhali. Oh, hallelujah. Twende Warumi 8. Warumi 8. Nitaanza ile nakumbuka 29, tulikuwa tumesoma mstari wa 29. Ngoja nisome tena 29 hadi 30. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao aliwaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Kwa anasema Mungu kwa kuwa alikuwa amekusudia mimi na wewe tumfananie Yesu Kristo, akatuhesabia haki, akatutakasa, akasema hatuna hatia, hatuna mawaa wala lawama mbele zake, akatutukuza. Sasa anasema 31, basi tuseme nini juu ya hayo? Yepi? Kwamba Mungu ametangaza kwamba mimi na wewe ni wenye haki, watakatifu, wasio na hatia, mawaa wala lawama mbele zake, kwamba mimi na wewe tumetukuzwa. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni kinyamkera gani huyo aliye juu yetu? Na mimi sasa ni nani huyo aliye juu yetu? Nimeongezea tu hapo, si ndio? Alafu 22 anasema, 32 anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Sawa, eh? Alafu anasema ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Anasema huyu atakayethubutu kukushtaki ni nani? Mungu ndo amesema kwamba wewe una haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama. Huyu anayethubutu kukushtaki wewe ni nani? Alafu anasema lakini huyu jamaa amefanya makosa, kwa hiyo lazima okay. Mstari wa 34 anasema ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, Kristo Yesu ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume, ndiye anayetuombea. Kwa hiyo anasema hakuna anaweza kushtaki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele zake katika pendo. Unasema lakini mtu amefanya makosa, ndiye anasema okay, hakuna anaweza kuhukumia adhabu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiye aliyekufa akalipia ile kosa lako. Kwa hiyo hakuna kukulipisha tena. Oh, hallelujah. That's good news. Alafu anasema kana kwamba haitoshi, sio tu kwamba akalipia makosa yako, kafufuka, kaenda kakaa mkono wa kuume wa Baba, anapiga maombi sasa ili nini? Ili usibebeshwe hilo zigo. That is good news. Hiyo ndio message ya Kristo. Hayo ndo mafundisho ya Kristo anavyosema. Na ukiona hivyo yote hiyo Mungu amefanya hivyo ili nini? Ili masaa 24 wewe uwe unamfanania Kristo. Na kuhakikishia ukikubaliana na huu ukweli, popote ukipita, mapepo, majini, vinyamkera, mizimu lazima waingie mitini. Why? Kwa sababu sasa hivi umebadilisha kufikiri kwako, unafikiri kama Kristo, unazungumza kama Kristo, unatenda kama Kristo. Kumbuka Kristo hana dhambi wala hana hatia, hana mawaa. Kristo ni mwenye haki, ni mtakatifu mbele za Mungu siku zote. Na wewe nini? Ni mwenye haki, ni mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu. Kristo ametukuzwa, yuko mkono wa kuume wa Baba. Guess what? Na mimi na wewe tumetukuzwa, tuko mkono wa kuume wa Baba. Soma Waefeso 2:6. Soma Wakolosai 3:1. Mimi na wewe tumeketi mkono wa kuume wa Baba kama Kristo ambavyo ameketi. Nini? Tumetukuzwa. Tumetukuzwa ili nini? Tufanane na Yesu Kristo. Kama tunafanana na Yesu Kristo, maana yake tunafanana na Yesu Kristo na hakuna mtu akutushtaki wala kutuhukumu. Why? Kwa sababu sisi ni wenye haki, ni watakatifu, hatuna hatia, hatuna lawama wala mawaa mbele zake Mungu. Na tumetukuzwa, na tumetukuzwa kweli kweli milele. Amina. Muda umeisha. Okay. Rafiki, nafurahi kwamba uliweza kujiunga na sisi. Redio yoyote uliotumia kuisikiliza, kutusikiliza, basi mwambie mwenzio tunapatikana kila siku muda huu huu ambao umeweza kutusikia. Na hamasisha na wengine pia, kila mmoja wetu amwambie mmoja. Kwa hiyo hamasisha wengine nao waanze kusikiliza. Lakini sio hivyo tu, nenda kwenye YouTube channel, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Ukisha subscribe usisahau kubonyeza kengele pale ili uweze kupata alert. Lakini sio hivyo tu, nenda kwenye Facebook, nenda kwenye Instagram, nenda kwenye Twitter. Lakini usisahau kwenda kwenye Play Store kudownload application yetu inaitwa Uzima Time Podcast. Lakini pia kwenye iTunes tunapatikana. Haya mafundisho utayapata, unaweza ukayasikiliza, unaweza ukadownload. The audio zetu MB zake ni kidogo mno, around 10. Kwa hiyo weka, sikiliza, uende ukawashirikishe na wengine. Kuwa mwanafunzi mzuri wa Kristo kwa kusambaza mafundisho ya Kristo. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Tuandikie maoni yako, tuambie wewe umeelewa nini leo hii. Tunapenda kusikia kutoka kwako. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.